Naweza nikamzungumzia Dr. Slaa, kwanza ni mzee miongoni mwa wazee wa Tanzania ambao wanaheshimika sana katika nchi hii, lakini yamezungumzwa mengi sana ambayo tumeyasikia. Hivi karibuni tumesikia kwamba Dr. Slaa amekamatwa. Lakini nilipopata hizo taarifa nikajaribu kufuatilia, nikagundua pia kuna kauli ambazo amezitoa hapo nyuma kuhusiana na nchi yetu ya Tanzania. Nikashtuka sana kwa mzee kama yule, kwa sababu wazee kama wale naweza nikasema kwamba ni washauri katika taifa letu. Na tukiangalia nyuma pia Dr. Slaa alishawahi kuwa mwanasiasa mkubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini pia isitoshe hata alivyopumzika siasa, bado serikali hiyo hiyo ambayo ameizungumzia tofauti ikamuona ni mzee ambaye anaweza akaisaidia katika jukumu alilopewa la kuwa balozi. Na hata alivyorudi nchini ameendelea kuishi na kuheshimika, lakini cha ajabu ni kwamba amekengeuka tena na kuzungumza tofauti kabisa na jinsi ambavyo tuliomtegemea katika taifa hili. Kwa mimi naweza nikazungumza kwamba kwa kukamatwa kwake hakuhusiani na jambo lolote la kisiasa. Mwanasiasa yoyote yule kwa chama chochote kile akikengeuka na kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi huwa sheria haimwangalii kwamba huyu ni mwanasiasa wa chama fulani asichukuliwe hatua. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hatua aliyochukuliwa ni hatua ambayo naweza nikachukuliwa mimi pia kwa chama changu, ni hatua pia ambayo anaweza kuchukuliwa mwingine kwa chama chake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hatua aliyochukuliwa ni hatua ambayo haihusiani na mambo ya kisiasa na
Kutumia vibaya uhuru wa kisiasa ambao tumepewa. Huko nyuma tulikuwa tuna madai kwamba tumebanwa sana, tupewe majukwaa ya kuzungumza na kadhalika. Kwa bahati nzuri, rais anayetuongoza sasa hivi amefanya kile ambacho yalikuwa ni matarajio ya wengi baada ya kukaa madarakani, kwamba ataruhusu uhuru wa kisiasa wa kuzungumza. Sasa uhuru huu usipitilize sana, ikafika mahali mtu ukazungumza vitu ambavyo vinaweza vikakutia kwenye changamoto ama vikailetea nchi yetu matatizo. Na kuwa huru kuzungumza haimaanishi we uko juu ya sheria, haimaanishi hautachukuliwa hatua, haimaanishi hautawaumiza walio kwenye nafasi kupitia maneno yako unayozungumza. Kumbuka, rais ana wajibu wa kuhakikisha raia wake wanakuwa salama. Vipi kama hizi kauli zake zikawa zimemfikia rais katika mtazamo huo kwamba huyu anataka kufanya watu wangu waumie, alafu yeye ni mmoja? Kimsingi kauli yake sio kauli ya Watanzania wote. Mi maoni yangu ni hayo kwamba hatukubaliani na kauli za namna ile. Kwanza sio utamaduni wetu sisi Watanzania.
Majina naitwa Ali Mansuri Ruti, ni Mtanzania lakini pia mzalendo ambaye naipenda nchi yangu. Tukija kwenye engo kama hii ambayo scenario inaonekana sasa hivi, ili limezua gumzo sana. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Rais yeye alipoingia madarakani, kitu cha kwanza alichokihamasisha ni kuleta mahusiano kati ya vyama vya siasa. Ukiangalia kuna CCM, kuna Chadema, kuna nani. Yeye hakujali itikadi za chama chake, akaamua kuunganisha na kuleta mahusiano katika vyama vyote. Lakini kuna watu wanakuja kutumia mgongo huo huo ambao Mheshimiwa Rais amejitahidi kutuunganisha na kutufanya kuwa wamoja, kututenganisha. Yeah, inapofika swala la hili ambalo linaenea sasa hivi kwamba ndugu yetu Dr. Slaa, simsemi kwa ubaya, hakika amekuwa ni mwanasiasa mkubwa sana kutokea chama cha upinzani huko Chadema. Aligombea nafasi za urais na tukaona upinzani wake katika nchi hii ulikuwa kidogo inaleta chachu ya uchaguzi katika chaguzi mbalimbali katika nchi yetu. Sasa inapokuja swala kama hili, na ukiangalia yeye aliwahi kuwa balozi wa nchi huko nje, aliporejea akaanza kuleta hizi tuhuma ambazo sasa hivi zinasikika. Mimi kiukweli nizungumze hapa, sheria ipo kwa ajili ya kulinda maslahi ya taifa, lakini pia sheria ipo kwa kila mtu. Kwa hiyo haimaanishi kama yeye alikuwa mwanasiasa mzuri au aliwahi kuwa balozi wa nchi yetu amefanya makosa asihukumiwe. Kiukweli sheria inafuata mkondo wake. Wewe umezungumza
kuhusu kukamatwa kwa Dr. Willibrod Slaa.
Kukamatwa kwake watu wengi wanahusisha na ishu ya bandari. Niseme na nina imani kubwa kukamatwa kwake hakuhusiani na ishu ya bandari. Kwa hiyo propaganda inayotengenezwa ya kwamba bwana yule amekamatwa kwa kuhusiana na ishu ya bandari sio kweli, kwa sababu tunao watu tunaowajua wanaotokana na chama chake walioizungumzia bandari, akiwemo mwenyekiti wa chama cha Chadema Bwana Mbowe ameshaizungumzia bandari, lakini mbona hajakamatwa? Kwa nini akamatwe yeye? Kwa hiyo hii propaganda inayotengenezwa kwanza sio ya kweli, na nina imani na natamani Watanzania wenzangu waamini hili jambo sio la kweli. Lakini nchi hii ina sheria, nchi hii ina utaratibu, nchi hii ina katiba. Mtanzania yote anayeweza kuvunja katiba muda na saa yote, anayetokana na chama chochote, kisheria lazima achukuliwe sheria kali mara moja, ili kuepusha uvunjaji wa amani katika taifa lake.